Jambo mtoto mzuri, natumai mzima wa afya na vile vile unaendelea vizuri na masomo yako. Hata mimi pia naendelea vizuri sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Kama ilivyo kawaida, utakuwa nami Mwalimu Joyce Kiango, lakini pia sitakuwa peke yangu. Leo niko na wanafunzi wa kutoka shule ya msingi na awali Hekima iliyopo Tandale, halmashauri ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Katika shule hii tulisoma, tulicheza, lakini vile vile tulifurahi. Kaa hapo hapo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi uone kwa namna gani ambapo mimi na wanafunzi wa Hekima tulisoma, tulicheza na vile vile kufurahi. Kwa kuanzia leo hii tunaanzia mstarini. Je, mtoto mzuri wewe nyumbani unajua mstarini wewe? Basi mimi pamoja na wanafunzi wa Hekima tulikuwa wote mstarini ambapo wao waliimba nyimbo mbalimbali, lakini kubwa zaidi nilifurahishwa kwa namna ambavyo walikuwa wanatawanyika kwenda madarasani, kwa jinsi ambavyo walikuwa wanazunguka uwanjani, lakini yote katika kutafuta njia ya kuelekea darasani huku wakiwa wanaimba nyimbo nzuri sana. Baada ya kutoka mstarini tulielekea darasani ambapo mimi Mwalimu Joy niliambatana na wanafunzi kuelekea darasa la awali la shule ya msingi Hekima. Huko darasani tulikuwa tuna mambo mengi sana ya kufanya kabla tujaanza somo letu zuri, na moja mchezo ambao tulifanya darasani ni mchezo ambao niliingia na box, lakini ndani yake kuna kitu niliweka na kuambia watoto humo ndani ya box yupo mtoto ambaye nampenda kushinda watoto wote. Kila mtoto alitamani kuona, lakini hebu angalia ndani ya box kulikuwa na kitu gani, lakini vile vile angalia nyuso za watoto jinsi zilivyotabasamu pindi walipoona hicho kitu kilichopo ndani ya box. Watoto! Hamjambo watoto wazuri? Mbona mniamki? Marhaba. Sasa kabla tujaanza kusoma, mimi leo nimekuja na mtoto ambaye nampenda kushinda watoto wote. Nataka niwaonyeshe mtoto wangu, sawa? Kwa hiyo nakuja mtu mmoja mmoja namwangalia mtoto wangu, lakini ukirudi kukaa usimwambie mwenzio, sawa? Eh? Haya, anaanza Faisal. Faisal, njoo uone mtoto wangu. Faisal, mchungulie mtoto wangu. Umemwona mtoto wangu? Wengine aje kumwona mtoto. Haya, njoo. Haya, njoo mtoto mzuri, njoo muone mwanangu. Njoo hapa. Umemwona mtoto wangu? Wengine aje kumchungulia. Kaa chini sasa. Ukituli. Njoo muone mwanangu. Yule kule amevaa hijabu. Yes. Haya, njoo muone mwanangu. Umemwona? Wengine aje kumwona mtoto wangu. Njoo muone mwanangu. Nampenda kushinda watoto wote. Mariam. Mariam muone. Wengine aje. Njoo. Ehe. Muona mtoto wangu nampenda. Wengine aje. Sogea nyuma sasa. Umemwona? Haya, nani aniambia alikuwa anaona nini? Yes, kulikuwa na kioo, lakini ukifungua ukiangalia kwenye kioo ulikuwa unaona nini?
Mtoto.
Nice. Safi kabisa. Pasha, pasha, pasha. Chama. Chama. Kiduchu. Unajiona nani?
Yes, unajiona wewe. Kwa hiyo kama unajiona wewe, si ndio nakupenda? Kwa hiyo mtoto ambaye nampenda ni nani?
Mimi.
Ni wewe ambaye ulikuwa unajiona, si ndio eh?
Na mimi najiona.
Haya. Na wewe ulikuwa unajiona. Kwa hiyo nakupenda, si ndio eh? Kwa hiyo wote nawapenda, wote na haya, simameni. Leo somo letu lilikuwa hesabu, jinsi ya kuzitambua namba 1 mpaka 9, lakini vile vile kwa namna gani wanaweza kuhesabu. Katika kuhesabu tuliweza kuhesabu kidogo mpaka namba 20, lakini katika kuzitambua ilikuwa jinsi gani wanazitambua namba 1 mpaka 9. Angalia somo letu lilivyokuwa zuri, ili na wewe mtoto mzuri ulipo nyumbani uweze kujifunza pamoja na sisi. Sindende, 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 sindende. Haya, watoto. Nikisema moja nasema mbili, si ndio? 1, 3, 5, 6, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Nani aniambie vidole vya mikono yako viko vingapi? Eh? 10. Huku vingapi? Na huku vingapi? Jumla yake ngapi? Jumla yake ngapi? Nani aniambie una miguu mingapi? Eh? Eh? Haya, tunaenda kuhesabu 1 mpaka ngapi? 10. Mpaka ngapi? Mpaka ngapi? Mpaka ngapi? Haya, kaeni tuhesabu 1 mpaka 10. 2 ongeza 1 ni ngapi? 3 ongeza 1 ni ngapi? 4 ongeza 1 ni ngapi? 5 ongeza 1 ni ngapi? 6 ongeza 1 ni ngapi? 7 ongeza 1 ni ngapi? 8 ongeza 1 ni ngapi? 9 ongeza 1 ni ngapi? Ah, pasha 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 pasha. Chama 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 kiduchu. Haya, kaeni watoto wazuri. Na kuhesabu 1 mpaka 10, lakini wakati nahesabu nitakuwa nashika sehemu zangu za mwili. Kwa hiyo 1 mpaka 10 nitakuta nimeshika sehemu zote za mwili, lakini vile vile huku nacheza. Sawa? Kwa hiyo nitaanza hapa 1. Sitaki mnionyeshe, nimesema uniangalie mimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sawa eh? Mimi nashika, nyinyi mnanisaidia kuhesabu. Sawa eh? Haya, twende. Ehe. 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 Ehe, mmenisaidia vizuri sana lakini mmenisaidia taratibu. Mimi nachoka nakuwa 1. Nataka mnisaidie haraka haraka kuhesabu. Sawa, twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tuhesabu wote? Haya, nani aje tuhesabu wote? Huku tunashika. Njoo mtoto mzuri. Kaa chini mpaka nikikuchagua ndio nanyanyuka alafu nanifuata. Acha nihesabu na huyu tuone kama unakumbuka nilivyoshika? Kweli? Haya, twende. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ah, pasha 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 pasha. Chama! Chama! Kiduchu. Ah, nani mwingine?
Mimi hapa.
Usiponiambia mimi hapa, ukinyosha tu mkono ndo nakuita. Ukiniambia mimi hapa, mimi sikuchagui mno. Haya. Angalia kule sasa tukuone.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ah, pasha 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 pasha. Chama! Chama! Kiduchu. Haya, wote wote wote, si ndio? Haya, twende wote. Simama, simama, simama niwaone.
Tunaanza taratibu afu tunakuja haraka haraka, si ndio? Haya, taratibu. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Hii ni taratibu au haraka haraka?
Taratibu.
Hii ni taratibu eh? Twende tena taratibu.
1,
2, 3, 4, 5, 6,
7, 9, 10.
8. Haya, twende haraka haraka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Choma, choma, kiduchu. Haya, sasa mmejua kuhesabu. Nataka niziandika nijue, je, mnazijua? Kaeni chini. Hii namba ngapi? Eh? Namba? Oh, namba 4. Namba 4 ipo kama nini? Eh? Kama? Hata nikifanya hivi. Hii si namba 4? Sawa. Hii hapa, hii namba ngapi? Eh? Namba 2. Hii namba ngapi?
9, 9,
Eh? Namba 9. Hii namba ngapi? Namba 3. Hii namba ngapi?
1,
Namba 1. Hii namba ngapi?
7,
Namba 7. Na hii hapa hii
5,
5. Na hii hapa hii
8,
8. Na hii hapa hii
6,
6. Na hii hapa hii. Kuna mtu amesema o. Hamna namba o. Hiyo ni sifuri. Hiyo ni nini?
0,
Na hii hapa hii 10. Tuanze kuhesabu sasa eh? Moja ipo eh? Haya, tuhesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Si ndio? Haya, haraka haraka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Haya, twende hii.
4, 2, 9, 3, 1, 7, 5, 8, 6, 0, 10.
Nataka yule pale. Simama mtoto mzuri. Ehe. Njoo. Haya, twende.
4, 2, 9, 3, 1, 7, 5, 8, 6, 0, 10.
Pasha, pasha, pasha. Chama. Kiduchu. Nikisema moja unasema mbili. 1, 3, 5, 7, 9. Hiyo hapo kidogo. Haraka kwa nguvu. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Baada ya kutoka darasani kujifunza namba, ilifika wakati wa kucheza mchezo unaohusisha na somo letu zuri la darasani. Hivyo basi mimi pamoja na wanafunzi wa Hekima tulienda nje ambapo tulicheza michezo tofauti tofauti ambayo inahusisha namba. Hebu angalia kwa namna gani watoto walikuwa na uwezo mzuri sana wa kujibu maswali yanayohusiana na namba, lakini vile vile kwa namna gani waliweza kufanya hesabu kutokana na michezo mizuri. Tata! Watoto! Tayari kule ndani tumejifunza kuhesabu, si ndio eh? Nikaziandika ubaoni namba, mkaniambia hiyo namba 4, hiyo namba 7, hiyo namba 2, hiyo namba 3. Inamaanisha tayari mnazijua namba, si ndio eh? Sasa hivi hapa tunaenda kufanya mchezo ambao utaniambia namba inayofuata. Namba gani inafuata? Namba gani iko nyuma? Sawa? Sawa? Kwa hiyo mimi nasimama hapa, mimi ni namba 1, mimi ni namba. Kwa hiyo nitaruka, nitaposimama kama naenda mbele unaniambia, nikirudi nyuma pia unaniambia ni namba ngapi, sawa?
Mimi si moja? Kila mtu aseme moja.
1,
Moja, eh?
4, 4, 4, 4,
Eh? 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 Nne. Bado naendelea, bado naendelea. Nne.
8, 8,
Eh? Ah, nimechoka sasa, narudi, narudi. Nane. Narudi, nimechoka kwenda mbele, alafu hamna njia, mpo wengi. Narudi sasa. Nane. Nane.
6, 6, 5, 5,
Hapana. Eh? Tano. Kidocho mwa. Tano, eh? Nimechoka bado mimi naenda. Nimechoka sana. Bado narudi. Bado na nimechoka. Tano, eh? Narudi. Tano.
6, 7,
Mbili. Njoo, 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 njoo. Kimbia. Yes, mbili. Sio nyinyi mnaniambia saba. Mbili. Haya, nenda. Mbili. Ah, haya huku nyuma jua kali. Naenda huko sasa, nakuja nawafuata, sawa eh? Mbili, hii mbili eh? Mbili eh? Mbili eh?
8,
Nane. Nane. Ah, bado nipite. Basi nipisheni. Haya, nane, nipisheni nane tena. Nane.
10,
Ah! Ah, 10. 10 inatosha sasa. Nirudi sasa. 10 eh? 10 eh? Narudi sasa, nimechoka. 10.
1, 2,
Njoo. Jamani huyu, jamani huyu, mimi nimbebe huyu, njoo nikubebe bwana. Ah! Jamani huyu yuko makini nyinyi. Eh? Haya hapa. Msikilize Sauda. Sauda. Unataka nianze na namba ngapi?
4,
Haya, nianze na namba ngapi Sauda?
4,
Nianze na 4. Haya, hii hapa 4 hii. Naenda mbele sasa Sauda. 4.
9,
9. 9, niendelee mbele Sauda. 9, ehe.
10,
10. Ah, nimechoka mimi, narudi mimi nimechoka Sauda.
9, Ndio.
Mnamchanganya.
6,
6. Narudi mimi nimechoka bado. Narudi eh? 6 eh? 6 Sauda eh? 6.
Hiyo 1.
Eh. 1. Haya, makofi. Pasha, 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 pasha kwa Sauda. Pasha. Pasha, pasha, pasha. Chama. Chama. Kiduchu. Kiduchu. Unaitwa nani?
Sauda Saidi Mbwela.
Unasoma darasa la ngapi?
Chea.
Shule gani?
Msingi Hekima.
Ah, nani amekufundisha hesabu?
Mimi nilikuwa nasoma Kunduchi ndo nikaanza kusoma hesabu.
Eh. Kwa hiyo sasa hivi nani anakufundisha hesabu?
Ananifundisha dada yangu.
Dadako. Mwalimu akufundisha jamani hesabu?
Ananifundisha mwalimu.
Nani anakufundisha hesabu? Mwalimu. Somo gani unalipenda kushinda masomo yote?
Mimi sayansi.
Eh. Science. Haya, hongera sana Sauda.
Kunini?
Namtaka mwingine tena aweze kujibu majibu swali yangu ya hesabu. Njoo mtoto mzuri. Yes. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Mutmaina.
Tumaini. Unasoma darasa la ngapi?
Chekechea ya msingi Hekima.
Shule gani? Hekima, sawa. Sasa Tumaini, bado tunasoma hesabu.
Sekondari.
Ndani umeweza kusoma hesabu, lakini hapa nje bado tunaendelea kusoma hesabu. Sasa hesabu zangu mimi nitakuwa naruka, naenda mbele, narudi nyuma. Nikienda mbele unaniambia namba inayofuata, nikirudi nyuma unaniambia namba ya nyuma, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Haya, nianze na namba ngapi? 3 eh? Haya, mimi namba 3. Sasa hivi nitaenda kule. Sawa eh? 3, 3 hii eh? Haya, namba 3, go.
6.
6. Bado naendelea. Wacha niende kule. 6 eh?
10.
10. Haya. Nimechoka, nirudi sasa eh? 10 eh? Narudi sasa mimi. Siendi tena, narudi eh? Haya, 10.
5.
5. Alafu Mtu nani anajibu hapa? Fulana iko wapi aje? Wewe njoo. Haujambo?
Hatujambo.
Hatujambo wewe na nani? Mimi naongea na wewe.
Sijambo.
Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Joseph Daudi.
Haya Geoffrey, nichagulie namba. Namba gani nianze nayo?
2.
2 eh? Ah, unapenda 2 wewe? Okay. 2 eh?
Ndiyo. 2, 3, 4, 4, 6.
Afu nyinyi ndio mnamchanganya. Haya wote mnamsaidia Geoffrey sasa hivi eh? Haya tunasema wote na Geoffrey. 2, naanza 2 eh? Haya naenda 2, naenda, niambieni bye.
2, 2, 3, 4, 5, 5. Ha.
6. 6 eh? Bado naenda, niambieni bye. 6.
7, 8, 9, 10. 10.
Haya naanza 4 hii. 4. 8. 8 hii eh? 8. 13. Haya 13 nimetoka mimi, narudi nije? Niambieni njoo. 13 eh? Nije? 13. Eh? 18 tena jamani. Ngapi? Eh. 8. Jamani Sauda mtaalamu wa hesabu. Mpigieni makofi Sauda. Pasha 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 pasha. Choma. Choma. Kiduchu. Yes. Bado kidogo. Bado tena. Bado kidogo. Bilinge. Ehe, bilinge. Ehe. Bilinge, baya bilinge. Ehe. Tunamtaka Mwalimu Zakia aje hapa tuonyeshe malingo yake. Bingili bingili mpaka chini. Bilinge. Kiukweli watoto walinifurahisha sana katika uwezo wao wa kukumbuka namba. Je, umemwona mtoto anaitwa Sauda? Umeona kwa namna gani ambavyo alikuwa na uwezo mzuri wa kukumbuka namba? Hivyo basi mtoto mzuri hapo nyumbani, hata wewe pia unaweza kumchukua rafiki yako akakaa akawa analuka, lakini lengo la mchezo huu ni kumfanya mtoto ajue namna gani ambavyo anaweza kuwa makini katika kuhesabu namba kwenda mbele ama vile vile kurudi nyuma. Shangwe, tuko leo shule ya msingi Hekima na muda wetu wa mapumziko, si ndio? Muda gani huu?
Mapumziko.
Mapumziko kama unavyoona watoto wanakula kula na mimi naungana nao naenda kununua vitu. Nachukua watoto watano na mimi naenda kuwanunulia vitu leo. Au jambo?
Sijambo.
Unaitwa marhaba, unaitwa nani?
Abdurrahmani Abdalla Kikoto.
Unasoma darasa ngapi?
La 5.
Shule ya msingi gani?
Hekima.
Aha, muda wa mapumziko. Nini unataka kula?
Viazi, miogo.
Vyote hivyo wewe unanuaga vyote, viazi, miogo vyote unakula wewe peke yako.
Hatari, anakula kinoma.
Eh?
Anakula vibaya mno huyu. Huyu hatari huyu. Balaa.
Na wewe?
Mimi napenda kula ubwabwa. Mimi napenda kula ubwabwa.
Haya. Katika shule ya msingi na awali Hekima pia ipo michezo mbalimbali ambayo inafundishwa na mwalimu wa michezo, ambao mwalimu huyu kiukweli kuna namna ambavyo anawafundisha watoto namna ya kucheza Netball. Je, mtoto mzuri hapo nyumbani unajua jinsi gani ambavyo tunashika, lakini vile vile tunarusha mpira, lakini vile vile unatakiwa usimamaje wakati unacheza netball? Basi kaa hapo hapo uangalie kwa namna gani mwalimu alikuwa anatufundisha juu ya mchezo wa netball.
Wanafunzi, nadhani mko tayari sasa na viungo vyenu viko tayari baada ya mazoezi ya kunyoosha viungo, si ndio? Leo tutajifunza vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza tutajifunza namna ya kushika mpira. Huu ni mpira wa mchezo gani? Netiboli. Mko tayari kucheza netiboli? Kwa hiyo ni lazima ujifunze na ujue namna ya kushika mpira wa netiboli. Hivi nilivyoshika ndivyo mpira unatakiwa kushikwa. Naweka chini, tunatanua vidole. Tanua vidole, tanua vidole, usivikabisi hapa, tanua hapa, mahali ambapo mpira unaweza ukaja kwa urahisi. Hii ni hatua ya kwanza. Vidole vyako ni lazima vishike mpira. Vidole vyako lazima vishike nini? Mpira. Hebu shika mpira. Ehe, shika hapa hapa hapa. Unaona hapa nilipoweka mikono yangu. Mikono yangu iko mbele. Rudisha mpira kwangu. Unaona mpira niliposhika hapa. Tumbo unaliona tumbo lako lilipo? Hapa nimeshika mpira, si ndio? Hii ni hatua ya kwanza, lazima ujue namna ya kushika mpira. Hatua ya pili tunajifunza namna ya kurusha mpira. Hatua ya pili tunajifunza namna ya kurusha mpira. Hapa niliposimama nataka nimrushie mpira GD wangu. Ninapiga hatua mbele, ninarusha mpira. Rusha mpira. Amerusha sawa sawa? Hapana. Nimesema hapa nilipo nimeshika mpira. Si tumejifunza namna ya kushika mpira? Kushika namna hii inakusaidia usiumie vidole. Kwa hiyo hata mpira ukija unaudaka. Unapeleka mguu mbele ndipo unaachia mpira. Mbele mpira. Msiwe na haraka. Peleka mguu mbele, mbele, achia mpira. Kwa yoyote unayemtaka. Sawa. Peleka mguu mbele, achia mpira. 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 Peleka mguu mbele, achia. Haya, hiyo ni namna ya kurusha mpira. Tutaendelea kufanya mazoezi zaidi na zaidi. Sasa namna gani tunadaka? Namna gani tunadaka? Ninapoletewa mpira, nilikuwa napeleka mguu mbele ili nitoe pass. Sasa ninadaka. Ni lazima huu mguu wangu urudi wapi? Ni lazima mguu wangu urudi wapi? Ninadaka. Nilikuwa nimepeleka mbele kwa ajili ya kurusha. Ninapokuja kudaka mpira, ninarudisha nyuma. Hii inanisaidia hata kama mpira ni mrefu niweze kuuchukua kwa urahisi. Naomba unirushie mpira. Huna nguvu za mikono. Nirushie mpira. Sijui umeona? Wakati huo mguu wangu huu hautembei. Mguu wangu huu hautembei. Naomba nimrushie mwalimu wetu. Mwalimu, nimekurushia, nirushie na mimi. Mguu uliotembea ni huu huu wa kulia. Huu huu ninaporusha unaenda wapi? Ninapodaka unaenda wapi? Wakati huo wa kushoto unafanya nini? Umeganda. Huu unanisaidia mimi kuwa na balance ya kwenda popote ninapotaka, popote naweza kuenda. Nimemrushia mwalimu. Mwalimu, nimerusha mpira ukiwa mguu ukiwa mbele na sasa nadaka. Wanafunzi mpo? Ninakupa mbele, ninadaka nyuma. Nakupa, nadaka. Nakupa, nadaka. Na wewe unatakiwa kufanya kama ninavyofanya mimi. Hapa, hapa. Tupo wote tumeelewana. Natamani mfanye nyinyi kwa nyinyi. Zingatia miguu, tunatoa, tunapokea. Safi Amina. Pole. Ndio. Twende. Twende. Sawa. Sawa. Twende mwanamkasi. Mguu mbele. Unapotoa pasi kumbuka mguu. Haya twende. Hadija. Sawa. Kitoa pasi mguu mbele. Twende.
Mguu mbele, unapopokea mguu nyuma. Safi Magelanga. Safi. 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 Namna hiyo. Safi Amina. Safi. Twende. Endelea kupeana pasi kwa kasi, ongeza spidi kidogo. Ongeza spidi kidogo, kaza mikono, kaza mikono. Cheza netiboli, mikono yake inakuwa imekaza, ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu. Mikono ina nguvu na yuko sharp. Mchezaji anakuwa yuko sharp. Huwezi ukampa pasi nyoronyoro mwenzio.
Baada ya hapa tulifika wakati wa Ongea na Mwalimu Joy, ambapo mimi niliungana pamoja na wanafunzi wa darasa la 4, la 5 na la 6. Na mada yetu katika Ongea na Mwalimu Joy ilikuwa ni kwa namna gani mitihani ambayo wanaifanya wakiwa shuleni inawasaidia katika masomo yao. Katika mada hii iliibua maswali mengi sana tofauti tofauti. Hebu angalia ni kwa namna gani watoto wanaiona mitihani inawasaidiaje katika masomo yao ya kila siku.
Ongea na Mwalimu Joy.
Ongea na Mwalimu Joy. Karibu tena katika kipengele hichi cha Ongea na Mwalimu Joy, nikiwa na wanafunzi wa shule ya msingi Hekima, kata ya Tandale, manispaa ya Kinondoni. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza nao, na leo swali langu ni je, nini umuhimu wa mtihani katika masomo yao wanayosoma? Najua hawa watoto wanasoma, lakini mwisho wa siku kuna mitihani tofauti tofauti wanayofanya. Sasa leo mimi nataka nijue umuhimu wa mitihani wakati wao wanasoma. Wanahisi hii mitihani ambayo wanayofanya inawasaidia nini? Na kama inawasaidia sawa, wataniambia kwa namna gani, lakini vile vile kama anaona mtihani anaofanya kwa namna moja au nyingine kwake yeye haumsaidii ama unamfanya ajisikie namna gani tofauti tofauti, pia ataniambia. Ila swali letu ni umuhimu wa mitihani katika masomo yao wanasoma. Sasa wacha nianze na kaka kule. Tuambie unaitwa nani, unasoma darasa la ngapi, shule gani?
Kwa majina naitwa Abduli Bahati Mohamed, nasoma shule ya msingi Hekima iliyoko kata ya Tandale, manispaa Kinondoni, darasa la 6. Kwa mimi ninavyoona umuhimu wa mtihani kwangu mimi, cha kwanza unakuza uelewa wangu wa akili na unaweza kunisaidia katika mitihani ya baadaye ambayo itatoka mikubwa kama nusu muhula na ile ya kufungia miaka na mambo mengine mengine kama kunielimisha katika michezo na mambo mengine mengine kama sanaa na vitu mbalimbali. Kwa mimi
Mitihani na kuelimisha kwenye michezo na sanaa kivipi vipi? Mshika kwanza mic, unanichanganya hapa kidogo eh?
yani kama mtihani wa stadi za kazi
Ah, okay, sawa.
tukatolewa kama labdani tukaambiwa kuna aina ngapi za kete.
Aha.
Kama mimi nilikuwa nachezaga huo mchezo wa bao, lazima nijue kwamba kuna aina ngapi za kete.
Ah.
Kwa hiyo inaniimarisha zaidi nicheze michezo mbalimbali ili niweze kutambua vitu mbalimbali.
Aha. Aha, kwa hiyo mitihani wewe kwako inakuwa inakusaidia uzidi kutambua vitu mbalimbali. Sawa. Aha, niambie. Wewe unaona umuhimu wa mitihani ni upi katika masomo yako?
Kwa jina naitwa Elizabeth Vares Adolf, nasoma shule ya msingi Hekima, kata ya Tandale, manispaa Kinondoni. Nipo darasa la 6.
Ah.
Mitihani ya kila siku inanisaidia kukuza uelewa katika masomo ya darasani. Mitihani ya kila siku, kwa mfano mitihani ya Jumatano na siku nyingine, mitihani ya robo muhula, mitihani ya nusu muhula na mitihani ya kufunga shule mwezi wa 12 na wa 6.
Inakusaidia?
Kukuza uelewa zaidi.
Ah, okay. Kwa hiyo ile mitihani unayoifanya wewe kwako unaona kabisa hii mitihani unayoifanya inanisaidia kukuza uelewa.
Ndio.
Sawa sawa. Haya, mpe kaka hapo. Aha.
Kwa majina naitwa Eric Felix Anton, ninatoka shule ya msingi Hekima iliyopo kata ya Tandale, manispaa ya Kinondoni, mkoani Dar es Salaam. Nasoma darasa la 6.
Dar es Salaam. Ndio.
Kwa mimi navyoona mitihani hii inanisaidia kwanza mimi na wanafunzi wenzangu kujua tupo kwenye hali gani mpaka tulipofikia.
Mpo salama?
Kwa mfano kama juzi tumefanya mtihani wa robo muhula, tukaona kwamba tumefika steji ya katikati na walimu wetu wanazidi kutupa hamasa ya kuendelea kufanya juhudi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mitihani ile inatupa pia kujua vitu vinavyokuja, hata kwamba swali likitoka ambalo bado hatujafundishwa, tukija kwenye masaisho mwalimu atafundisha, lakini tukishalifikia tunakuwa tushalijua, kwetu inakuwa kama marudio.
Oh. Oh.
Kwa hiyo mtihani Unatupa mambo mengi. Kwanza kujua, la kwanza ndio hivyo kujua kwamba tupo kwenye hali gani.
Mimi nimependa hapo kwenye kujua mpo katika hali gani. Kwamba mnafanya mtihani, mnakuja mnapata matokeo, yale matokeo sasa wanafanya mjue kwamba hapa tulipofika hapa, huu mtihani hata unaokuja tunaweza tukapata. Kwa mfano mmepata A, tunajua kabisa unaokuja tutaweza. Lakini mkiona kabisa hapa katikati mmeyumba, mnaona kabisa hali yetu sio nzuri, hivyo tukaze buti, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa, ehe.
Na hata katika darasa la 7 pia mimi napenda kuwapongeza kwa sababu kwenye mtihani wa moko matokeo yalivyokuja naona wamejitahidi. Kwa mimi japokuwa wamepata daraja B, lakini kwangu mimi wameipeleka shule hatua nyingine. Ndio hivyo.
Aha, sawa. Sasa kabla hatujaendelea, naomba tumpe maiki mwingine, alafu mimi nibadilishe kwa sababu umesema kwamba mtihani, naomba umpe mwenzio kwamba unasaidia kujua mpo katika hali gani. Huo mtihani hasa katika hizo hali ukija kwa mfano sasa umetokea hauja perform vizuri, labda mja perform vizuri, sasa inakuwaje? Mnajisikiaje? Na nini hatua ambayo mnafuata baada ya hapo?
Kwa jina naitwa Hadija Ali Waziri. Nasoma shule ya msingi Hekima, kata ya Tandale, manispaa ya Kinondoni, darasa la 4C. Kwa mimi ninavyoona tajisikia vibaya kwa sababu tumefeli mtihani.
Baada ya kujisikia vibaya, nini kinafuata?
Nitaenda kumwambia mwalimu anielekeze lile swali nilokosa. Anielekeze lile swali nilokosa.
Sawa, umejisikia vibaya, umeenda kwa mwalimu, jitihada gani ambayo nyinyi mnapaswa sasa kufanya ili msifanye tena vibaya katika mtihani unaofuata?
Tunatakiwa kusoma kwa bidii. Tunatakiwa kusoma kwa bidii, tukienda nyumbani tunapata hatua tulizopewa na mwalimu wetu za kusoma.
Sawa sawa. Asante. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, kama unavyosikia umuhimu wa mtihani katika masomo yao ya kila siku. Watoto wengi wanaojaribu kuzungumza hapa wameniambia kwamba inawasaidia kujiandaa, kujua kabisa wapi wamefika na wapi wanaenda. Lakini vile vile wapo ambao wanasema kwamba mtihani unaweza kumfanya yeye aendelee kukaza kwa sababu labda amefanya vibaya, akipata matokeo ataona kabisa hapa natakiwa niendelee kusoma kwa bidii. Sasa mimi swali langu lingine bado linaendelea hapa hapa kwenye issue ya mtihani ni kwamba je, mwalimu ikitokea ametunga swali ambalo hujawahi kabisa kujifunza wewe darasani, lakini unaona kabisa unaingia kwenye mtihani unapewa mtihani, hili swali mimi sijawahi kujifunza, afu limetokea kwenye mtihani, wewe unahisi mwalimu kwa nini anafanya hivyo? Naomba kwanza mpe mwenzio. Wewe unahisi kwa nini mwalimu anatunga swali ambalo hujawahi kabisa kujifunza? Sawa, wacha nirudi kwa huyu kwanza. Niambie, mwalimu akitunga mtihani, swali ambalo wewe unaingia kwenye chumba cha mtihani sasa ndio hili swali mimi sijawahi kujifunza, na una uhakika kabisa asilimia zote haujawahi kufundishwa, wewe unahisi nini sababu ya mwalimu kufanya hivyo? Ameonea?
Kwa majina naitwa Teresia Michael Tadei. Nasoma shule ya msingi Hekima, kata ya Tandale, manispaa ya Kinondoni. Nipo darasa la 5C. Kwa mimi ninavyoona mwalimu ametoa swali gumu ambalo hatujajifunza.
Lakini limetoka kwenye mtihani.
Nitalifanya, nikishindwa nitaenda kumuuliza mwalimu, mwalimu nielekeze ili hapa swali ambalo hatujajifunza.
Yaani mimi nataka kujua wewe unahisi lengo la mwalimu ni nini? Ni kukukomoa ule mtihani usipate 100, ama lengo ni nini kutunga swali ambalo wewe hujajifunza? Kwa sababu tunajua mtihani tunataka maswali ambayo tunayajua. Kwa nini mwalimu ameweka swali ambalo wewe hujawahi kujifunza?
Mwalimu ameweka swali ambalo hatujawahi kujifunza kwa sababu anaweka swali ili tuweze kujua kwamba kuna.
Nani anaweza kunisaidia? Mimi nataka nijue lengo la mwalimu kutunga swali ambalo hujawahi kusoma. Nani anaweza kunisaidia?
Kwa jina naitwa Elizabeth Vance Adolf, nasoma shule ya msingi Hekima, kata ya Tandale, manispaa ya Kinondoni, nipo darasa la 6. Lengo la mwalimu kutoa swali ambalo hajatufundisha ni kukuza uelewa wa kiakili
Kwa maana ipi?
ili tujue akili yetu kwa sasa inafanya nini. Katoa swali gumu ili tufanye kwa akili, na kama tumekosea tufundishe. Hata siku nyingine ikitoka swali ambalo hajatufundisha tujue jinsi ya kulifanya.
Mimi sijasema gumu, nimesema swali ambalo hujawahi kulisoma. Kuna maswali magumu yanatokaga, tunajua kabisa hili ni gumu lakini umesoma. Mimi nataka yale ambayo mwalimu ametunga, unaona kabisa mwalimu hapa bwana katika maswali 25 haya mawili haya mbona hatujawahi kusoma? Ama mwalimu hataki upate 100.
Yaani nini lengo lake linakuwa hapo? Nani amsaidie? Bado kuna kitu nakitafuta, natamani kukisikia. Eti lengo nini? Eti bro, simsaidie. Lengo ni nini linakuwa?
Kwangu mimi ninavyoona, lengo la mwalimu ni kujua kwamba wewe anataka wewe ujue kabla hajafikia iko kitu, ili ambacho ukishafika kwake na kwako vyote vinakuwa rahisi. Yeye kukufundisha na wewe kuelewa, kwa sababu iko kitu ambacho ametoa kwenye mtihani alishakifanyia masahisho. Kwa hiyo inakuwa inatupa urahisi kwa sisi wanafunzi kuelewa lile swali kabla hata mwalimu hajafikia kwenye hiyo mada husika. Kwa hiyo kwangu mimi ninavyoona, mwalimu hatukomoi wala hatupi, ila anatupa tu changamoto
Ya kujua kwamba huku mbeleni kuna hichi kitu utakutana nacho.
Ndio.
Kwa hiyo kama utakutana nacho ni lazima ujiandae kwamba hichi kitu, kwa hiyo labda akili yako naenda kuiandaa mapema mapema.
Ndio.
Asante sana. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, bado tupo na wanafunzi wa Hekima na mada yetu leo inahusiana na mitihani. Bado niko nao hapa, nazungumza nao nione kwa namna gani ambapo wao wanaichukulia hii mitihani ambayo inafanyika humu shuleni kwao, wanaionaje onaje. Bado niko na kaka hapa. Aha, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Safieli.
Katoto.
Kwa jina naitwa Safieli Ibrahim Salum, nasoma shule ya msingi Hekima iliyopo kata ya Tandale, manispaa ya Kinondoni, la 5B. Mitihani hii ina umuhimu wa kukuza uelewa wa akili na kujiandaa na masomo.
Sasa unatakiwa ukae pale pale 50 ile ile usiondoke. Alafu kuna yule amepata 20 anatamani kufika kule. Nani anakuwa anapata ugumu zaidi kwenye ku maintain ile sehemu yake, ama kuendelea zaidi, ama vile vile kufika ile sehemu ambayo anatamani? Nani anakuwa hapo kuna ugumu anaupata?
Ni yule alikuwa alama ya chini.
Ya chini. Wajua una uhakika ukikaa pale pale hakuna mtu atakuja huko tena kukusumbua. Kweli? Kwa hiyo mtaka uniambia nyinyi hapa anayekuaga wa kwanza anakuaga wa kwanza huyo huyo tu. Sasa nani anakuaga hapo anapataga ugumu? Maana na wewe ukiwa wa kwanza unapata 50 huko, kuna watu wanatamani kukufikia huko. Alafu kuna yule mpata huko naye anatamani kufika huko. Kwa hiyo huyu anatakiwa asome kwa bidii, yule naye asome kwa bidii ili aendelee kukaa pale pale. Nani unahisi anapata ugumu zaidi?
Kwa majina anaitwa Abduli Bahati Mohamed. Nasoma shule ya msingi Hekima, kata ya Tandale, manispaa ya Kinondoni. Kwa mimi ninavyoona, atakayepata ugumu ni yule alokuwa anapata maksi za alama ya juu. Kwa sababu gani? Wa huku wa chini yeye ndo atakuwa ana focus zaidi kimasomo ili aweze kumfikia yule juu, kwa sababu atakuwa atasema kwa sababu gani huyu ananipita na mimi tunasoma wote, yeye binadamu kama mimi anipite kwa sababu gani wakati tunafundishwa wote? Na yule juu ataona kwamba mimi ndo kichwa wa darasa, sisumbuliwi na yoyote, hata kama bado nasoma kuna vitu vingi navijua. Kwa hiyo mimi naona napata ugumu ni yule wa juu kwa kuja kupitwa na huyu wa chini anaopambana ili aweze kumfikia. Ila na kama naye wa chini anakuwa kama sompenda kusoma, yani yeye twende tu, kama nitafaulu nitafeli, yeye yupo tu, basi atakuwa wa juu ndo anapata shida sana. Kwa sababu nini? Hana mtu ambaye atambabaisha, kwa sababu wa chini wenyewe nao hawataki kujisomea, hawataki kujishughulisha. Ila kama kutakuwa mtu wa chini anaopenda kujishughulisha, basi huyo wa juu akae tayari kupita.
Kwa sababu wajua naona ushindani unakuja juu chini huku mkubwa sana. Kwa hiyo fanyaje fanyaje ili endelee kukaa pale.
Kwa mimi ninavyoona, aendelee afanye hivi, ashirikiane na wale ambao wapo katika maksi ya chini, asiwadharau, ili kwa pamoja waweze kufaulu mtihani wote.
Okay.
Yaani ashirikiane na watu wa chini, asiwadharau.
Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, bado niko na wanafunzi wa Hekima ambao wanaendelea kuniambia mambo mbalimbali yanayohusisha swala zima la mitihani. Mimi kiukweli nashangaa kwa majibu ambayo wananipa, ni majibu ambayo pia sikutarajia, lakini vile vile sikuwa naelewa uelewa wao juu ya hii mitihani ambayo inafanyika. Lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema kuna vitu ambavyo pia mimi nimejifunza juu ya hii mitihani ambayo inafanyika fanyika. Sasa mimi nataka tuzungumzie ile hali ambayo unakaa unasikilizia matokeo sasa. Ndio umeshafanya mtihani wa darasa la 4. Kuna mtu ambaye yuko chini ya darasa la 4 hapa? Wewe peke yako. Lakini wengine wote si mmesha nini?
Mmeshafanya mtihani wa darasa la 4, ndio ule mtihani wa taifa sasa umefanya, ndio unakaa unasubiria matokeo sasa. Hapo katikati wakati unasubiria matokeo ya kuingia darasa la 5, maana pale kuna ile darasa kama hujanini si unarudi eh? Kama umefaulu unaenda. Sasa pale ile hali ile mnakuwa mnajisikiaje? Tuzungumzie hiyo hali sasa. Kwenye hii mitihani mikubwa inakuwaje? Mpe hapo. Ehe.
Nakuwa na hofu.
Hofu. Kwa nini hofu?
Kwa sababu sijui marks nitakayopata ya chini au ya juu. Kwa hiyo nitakuwa na hofu mpaka majibu pale yatakapotoka. Na ikitokea nimefaulu, hofu yangu itaondoka. Na ikitokea nimefeli nitazidi kuwa na hofu. Sababu nimeishusha shule na nimeshuka mwenyewe kimasomo.
Ni zawadi gani unajizawadiaga ukifaulu?
Kwa mimi nachojizawadia zaidi ni kusoma kwa bidii.
Oh. Sio sambusa kidogo?
Sijawahi
Sio sambusa kidogo.
Sina wala sitarajii kufanya kitu ambacho mimi kitanipongeza, wala nilishawahi kumwomba mzazi wangu zawadi.
Oh.
Akasema hana uwezo na nikakubali.
Oh.
Kwa kuwa nikipewa zawadi nitaongeza bidii, lakini pia kuna kitu kitanidumaza. Kitakachonidumaza ni kwamba nimepewa zawadi, nimefaulu. Je, nifanyaje nifaulu tena? Sasa kile kitu kitakuwa mimi kinaniathiri kisaikolojia, nitakuwa nawaza kwamba nikifaulu napata zawadi,
Nikifeli?
nikifeli hapo ndo mtu utakuwa unajiuliza unapata nini?
Kwa hiyo unaona bora tu hata usipewe chochote.
Na pia mtu ile saikolojia yako inavyokuwa inaharibika, hata kama mtihani tena utakuja, unakuwa unashindwa, haujui jinsi ya kufanya ili ufaulu. Utakuwa unahangaika. Ndo kama unakuta matokeo mtu ametoka mtu wa kwanza labda mpaka 11. Kwangu mimi sio mbaya, lakini kwa upande mwingine umeshuka sana. Na siwezi nikakupongeza wala nikajipongeza. Kwa kuwa itakuwa nimetoka hatua moja sio kwenda mbele. Yaani sio chanya tena, inakuwa hasi, nimerudi nyuma. Kwa hiyo ile kama mfano zawadi, mimi sio sipendeleagi sana nikifaulu nipewe zawadi. Hii ilitokea mwaka jana, nikamuomba, akasema hana uwezo, akaniambia pia ninachomuomba hatari, kwa kuwa naweza nikapata ulemavu au kitu chochote.
Baiskeli nini?
Akanielewesha nikaelewa, na aliniambia kwamba nisisome kwa ajili ya kupata zawadi.
Sawa. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, bado niko na wanafunzi wa Hekima, na swali langu la mwisho la kufungia kipengele hichi cha Ongea na Mwalimu Joy ni kwamba mbinu gani ambazo nyinyi mnazitumia katika kufaulu mitihani? Nataka muambie watoto wazuri ambao wanaangalia kipindi ili wao wajue ni kwa namna gani ambao wanaweza kusoma ili wafaulu mtihani kama jinsi ambavyo nyinyi mnafaulu, si ndio? Tunataka leo tushirikiane mbinu na watoto ambao wanaangalia.
Mimi naona natakiwa nisome kwa bidii.
Mbinu gani wewe unazitumia?
Mimi wakati tumepewa ratiba ya kusoma kama hivi saa 2 tumeambiwa mchana au usiku saa 2 sijui mpaka saa ngapi tuwe tunatumia mida ya kusoma. Natakiwa nifuate zile ratiba ili niweze kusoma kwa bidii.
Sawa, wewe unafuata ratiba, mwingine anafuata ratiba, mwingine mbinu gani unazitumia?
Mimi mbinu ninazozitumia ni kusoma kwa bidii hata wakati mwalimu hayupo darasani.
Nimependa hiyo. Ehe, na wewe unatumia mbinu gani? Yeye anasema anasoma kwa bidii hata kama mwalimu hayupo darasani. Mwalimu ametoka, yeye anaendelea kusoma na inamfanya faulu mtihani.
Mimi mbinu ninayoitumia, mwalimu akitoa kazi, ninaandika, nikimaliza nachukua daftari naanza kujisomea.
Oh, kwa hiyo unaandika, baada ya kuandika lazima usome nini ambacho umekiandika. Aha. Mbinu gani unatumia?
Mimi natumia mbinu ya kujisomea wakati wote, hata wakati wa mapumziko nikitoka kula.
Nikajua uendi mapumziko. Ehe.
Mimi najitolea kusoma kwa bidii muda wote, ila yani mwalimu kama yupo darasani anatufundisha, mimi naanza kumuelewa, naanza kusoma.
Oh, okay. Ehe.
Mimi natumia mbinu ambayo mitihani ninayoifanya naipitia kitu ambacho nilichofundishwa na kwenye madaftari.
Yeah. Hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukisikia. Mtoto mzuri wa kipindi cha Watoto Shangwe, natumaini kwamba umepata mambo mengi sana yanayohusiana na mitihani ambayo tunaifanya shule. Kitu ambacho mimi nafurahi ni kwamba hawa watoto wamejaribu kushirikisha mbinu ambazo wanazitumia katika wao kufaulu mtihani. Hivyo basi, mtoto mzuri hapo nyumbani, hakikisha na wewe unafanya kama jinsi ambavyo wenzio wanafanya ili uweze kufaulu mitihani yako vizuri. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa nami Mwalimu Joy na wanafunzi wa shule ya msingi na awali ya Hekima. Tunasema natumaini mtoto mzuri unaangalia kipindi hichi cha Watoto Shangwe, hata wewe pia mbinu hizi za mitihani kwa ajili ya kufaulu mtihani hata wewe pia unazitumia, lakini vile vile huenda ukawa una mbinu nyingine ambazo watoto hawa hawakuzisema. Basi naomba unitumie na wewe mbinu gani ambayo unaitumia katika kufaulu mtihani kupitia namba hiyo unayoiona hapo chini, ili na mimi niweze kuwashirikisha watoto wenzio na wao wajue kwa namna gani wanaweza wakajisomea ama ni kwa namna gani wanaweza wakafanya vitu tofauti tofauti ili waweze kufaulu mitihani yao ya kila siku. Katika kila shule, moja ya kitu ambacho mimi Mwalimu Joy napenda kufanya ni kuibua vipaji ambavyo vinapatikana hapo. Na leo katika shule hii ya Hekima nilimpata mwanafunzi mzuri ambaye kiukweli ana sauti nzuri sana. Mwanafunzi huyu alikuwa ni darasa la 7, lakini sauti yake ukiisikia kiukweli utaweza kusema kwamba huyu ni msanii mkubwa sana. Na mimi vile vile namuombea Mungu ili aweze kufanikisha ndoto yake. Hebu angalieni kwa namna gani mtoto aliweza kutuimbia sisi pamoja na wanafunzi wa darasa la 7, lakini vile vile sauti yake jinsi gani alivyobarikiwa.
Aliumba ardhi akaumba mbingu, akaumba mbara mwezi, akaumba nafsi, akaumba wivu, akaumba na mapenzi. Kwa jina naitwa Mwina Hussein Kondo, natokea shule ya msingi Hekima, kata ya Tandale. Kuja kuonesha kipaji changu kutoka shule ya msingi Hekima kwa Azam TV. Hadi kuja kama rote vichache nishadelete, sitaki chiti, watoke toke kwenye moyo nimekupa siti, wendo deramo sakukwachao nanzaje, oh mie nanzaje, oh mimi kukwachao samwenzako siwezi, oh mie, oh mimi mwenzako kabisa siwezi. Na kama ukisikia nimededi, ujua ni mawazo msongo, nenda salama, nenda, nenda salama, nenda salama, nenda. Iwa na marafiki wenye sura naogopa, ila moyo unasota, nikiwa peke yangu siwezi, chozi linanidondoka, nahisi kama naota, hivi kweli unaondoka? Anautesa moyo mapenzi, hadi kupenda naogopa. Umesema hutaki tena kuiona sura yangu, kwenye simu umefuta namba zangu, ila jibu lipo kwa Mola wangu, ninasubiri kila baa. Umesema ukitaja jina langu, umesahau yote mazuri yangu, basi nilindie madhaifu yangu, unisitiri, maana sijuti kukufahamu, ila najuta kukuamini. Kasuku ndege wangu, leo umekuwa bundi, pokea zangu salamu, bado sijui nitapona lini. Umevunja moyo wangu, kumbe ulikuwa bundi. Ile siku nafungasha mabegi, ulidondosha picha yako Jojo, maana nililazia kwa bedi. Haki ya Mungu umenipiga zongo, naomba msalimie shemeji, akia nani amepata chombo. Na kama ukisikia nimededi, ujue ni mawazo msongo. Nenda salama, nenda, nenda salama, nenda Salama nenda, nenda salama. Salama nenda.
Hekima oye! La saba oye! Vipaji vipo havipo? Anaimba aimbi? Tumpe makofi yake. Anastahili zawadi, astahili? Anastahili kwa kweli. Brother. Wacha niongee naye nijue anataka kuwa nani, maana mimi labda naweza nikawa na majibu lakini labda sio majibu yaliyokuwa nayo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mwina.
Mwina, unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Nataka kuwa msanii.
Oh, msanii. Na msanii gani ambaye unamwangalia ukimwangalia unasema mimi nikija kuwa mkubwa nitakuwa kama msanii huyo?
Diamond.
Ah, Diamond. Sawa, basi Mwina anasema akiwa mkubwa anataka kuwa msanii, anataka kuwa Diamond. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nawaasa, ni lazima msome. Ni lazima msome kwa bidii ili kutimiza nini? Si ndio eh? Mwina nasikia anasoma darasa la saba. Achana na kuimba tu, lakini vile vile darasani huko. Kwa hiyo hakikisheni una ndoto yako, unapigania ndoto yako, lakini darasani masomo na yenyewe yakae nini? Haya, mimi nawatakia kila la heri kwa kweli.
Mpaka kufikia hapa mimi tena sina la ziada. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Sijui nitakuwa wapi, labda nitakuwa shuleni kwako. Basi nikija shuleni kwako nikaribishe ili tuweze kusoma, kucheza, kufurahi, lakini kubwa zaidi ni kujifunza na kufurahia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Tukutane tena siku nyingine hapa hapa UTV channel namba 108. Mimi Mwalimu Joy nasema bye bye.